Haleluya.
Amina.
Tutajifunza somo letu litasimama ikimbieni ibada ya sanamu. Mwambie jirani yako ikimbie ibada ya sanamu.
Ikimbie ibada ya sanamu.
Wewe hujamwambia hapo. Hebu sema kwa sauti kabisa.
Ikimbie ibada ya sanamu.
Ikimbie ibada ya sanamu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 10 tutasoma mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. 15, nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Haleluya. Nitaomba. Bwana uliye Mungu na mfalme wa wafalme, tunakutukuza kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina tulopewa na damu chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, jina ambalo kwalo tunakupigia magoti, Baba wote wa mbinguni na duniani unaitwa kwa jina la Yesu Kristo. Sio jina tu litajwalo katika ulimwengu huu tu, hata ule ujao pia. Baba, ninasema asante, maana umesema kwa neno na kwa tendo yote tuyafanye kwa jina hilo. Bwana Yesu, tuko hapa kwa ajili ya jina lako, na wote walioko hapa ni wale waliokuamini Bwana. Nasi hakika tu kusanyiko la watu waitwao kwa jina lako, nasi hakika Bwana ukaseme nasi, maana tu watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na tuseme wote amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kukaa. Tutajifunza habari ya ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Haleluya. Sanamu ziko za aina nyingi. Ziko kama aina tano ya sanamu. Na unapozungumza ibada ya sanamu, si mpaka uone masanamu mengi yamesimamishwa. Ibada ya sanamu maana yake ni ibada isiyo halali, ibada isiyotokana na maagizo ya kimungu, ibada ambayo haitokani na maandiko matakatifu, ibada ambayo haitokani na vielelezo vya Mungu, ibada ambayo haina ruhusa, ibada ambayo wanadamu wamejitungia, au ibada ambayo roho wa shetani ameingia ndani ya wanadamu na kuwafundisha kinyume cha Mungu, na watu wakadhani ndivyo ilivyo, wakaenda kufanya ibada ni kama wanamfanyia Mungu. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sanamu ni kitu ambacho sio kweli, ni kitu chenye mfano wa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama mnakumbuka, nini chanzo cha ibada?
Chanzo cha ibada ni mafundisho. Ni mafundisho. Yale mafundisho unayoyasikia au mahubiri au neno, lile neno ndio linaumba imani ndani yako wewe, na ile imani ndio inakupeleka kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo ibada hiyo itakuwa ni katika imani ya mafundisho ya nani, ya mafundisho ya namna gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa upo kwenye ibada, kwa sababu ibada ni jambo lolote au kundi au jamii au kusanyiko linalojikusanya kwa kujihudhurisha kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajihudhurisha ukadhani kwamba kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu nani? Amen. Mungu nani? Hata waliokuwa na Dagoni walikuwa wanafanya ibada kwa Mungu wao Dagoni. Hata waliokuwa na yule Mungu anaitwa Artemi, Ashtoreth, Artemi yule Mungu wa Efeso. Kwa hiyo watu wale waliokuwa katika Mungu yule Artemi walikuwa wanafanya nini? Ibada. Haleluya. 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 Hata kule yule Mungu anaitwa Herme, Mungu wa Wagiriki, na Zeu, wale nao walikuwa wanafanya ibada kwa Mungu Zeu, kwa Mungu Herme. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mnakumbuka niliwafundisha nyuma hapo kidogo. Ibada yoyote lazima, cha kwanza kabisa kinaanza kitu kinachoitwa Mungu. Kinachofuatia neno lake. Haleluya. Ambalo neno lake kwa maana ya kwamba pamoja na mafundisho, pamoja na sheria zake, pamoja na maagizo yake, pamoja na yote ambayo yanayofundishwa na maana kila Mungu ana kuhani wake afundishaye mambo ya Mungu huyo. Kwa hiyo kuna Mungu, kuna neno, haleluya, kuna imani, sawa? Alafu kuna madhabahu, sawa? Madhabahu, ibada. Amen. Amen. Ibada, sadaka. Haleluya. Haleluya. Sadaka, shukrani, maombi, ndio kanuni mtiririko huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sio kila anayeabudu mnafanana katika kuabudu. Hapana. Haleluya. Kinachosimama tufanane katika ibada au katika kuabudu ni ile imani inayotokana na mafundisho moja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Palikuwepo pana torati ile ya Musa, lakini kuna watu walijiondoa kwenye ile torati ya Musa wakaitwa Mafarisayo. Kuna watu wakajiondoa tena wakaitwa Masadukayo. Hawa wote wana ibada? Hapana. Hawa wote wana ibada tofauti. Masadukayo alikuwa hana ibada sawa sawa na Mafarisayo.
Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo ilivyo. Ukienda Anglikana huwezi kukuta ibada yao sawasawa na Wakatoliki. Lutheran, Moravian, Apostolic, TAG, si ndio? Wote wana ibada kinacho sio moja. Wewe uko na mimi kweli? Haleluya. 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 Hawana ibada moja kwa sababu hawana mafundisho mamoja. Sawa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ibada halali inatoka kwa Mungu wa kweli aliye na watumishi wake wa kweli wafundishao kweli. Amen. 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 Haleluya. Yesu ni kweli, si ndio? Akawachagua wanafunzi wake, baadhi yao akawaita mitume. Hao wakawa wana neno na mafundisho ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wana mafundisho ya Yesu, wana roho wa Yesu, wana maneno ya Yesu, wana jina la Yesu. Akawaambia, nendeni mkawafundishe mataifa. Kwa hiyo walipokuja kwa mataifa, wamekuja kutuletea habari za Yesu. Imani, wamwamini nani?
Yesu.
Wamwamini Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mitume wote wa Yesu kile walipohubiri hawakupingana. Hawakupingana. Wote walifundisha kitu Imani, Msingi Si ndio?
kimoja. moja. moja.
Wote walipewa msingi, Wale wote walipewa mafundisho, wote walipewa ubatizo, Wote walielezwa kitu kimoja.
moja. moja.
Kwa sababu wote walinyweshwa roho
moja.
Wote walimpokea huyu Mmoja.
mmoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo hapa duniani shetani ametengeneza kitu. Kwa mfano, hata siku ya jana ilikuwa ni Christmas, wengine pengine umeenda kusherehekea. Tunaweza tukawa tuko pamoja, kumbe hatuko pamoja. Sasa Biblia inatufundisha ikimbie ibada ya sanamu, ibada isiyo halali, isiyopatana na imani yako. Kila ibada ina imani. Wakati mwingine tunaweza tukawa tuna imani moja, lakini kwamba yule afundishaye kuwajenga wale watu walio na hiyo imani akawa hajui ukweli katika Mungu. Ndio maana hata Paulo mtume alipomwamini Bwana Yesu hakukaa chini ya fundisho la mitume, kwa sababu Paulo alikuwa ni mtesi wa kanisa, alikuwa ni mdhulumu wa kanisa, alikuwa ni adui wa kanisa. Kwa hiyo Paulo, Bwana Yesu mwenyewe ndiye alimwambia kwamba usiende Yerusalemu, watakuua. Bwana Yesu akamwambia nenda pande za Uarabuni. Kwa hiyo Paulo akakaa upande wa Uarabuni miaka 3. Akarudi akaenda Yerusalemu. Wakati wa ile miaka 3 akiwa kule, tayari kanisa la Yerusalemu chini ya mitume wale wakuu 12 Wakawa wanapata taarifa za Paulo anamhubiri Yesu. Haleluya. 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 Na wakapata taarifa kamili jinsi alivyoongoka kutoka kwa Anania. Na baadaye Paulo alirudi Yerusalemu ili akajiridhishe, ili akajithibitishe, je, ninachokihubiri mimi sawa sawa na mitume wakuu? Amen. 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 Haleluya. Wakati huo amemchukua Barnaba wakaenda Yerusalemu. Biblia inatufundisha wakamwangalia Paulo alikuwa akihubiri na kufundisha, mitume wakuu wakampa go ahead, wakamwambia unafundisha sawa sawa na sisi. Na ndipo wakampa sasa na kibali zidi kwamba sasa hakuna mashaka kati ya wewe na sisi, sisi na wewe nenda upande wa mataifa, sisi tutakuwa upande wa waliotohara, yani Israeli. Paulo hakuhubiri injili Yerusalemu, ni mara chache chache sana, lakini injili yake Yesu alimchagulia kwa ajili ya mataifa, ndio sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama nilivyofundisha juzi kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika katika Mkristo lazima kitokane, kipokewe kutoka wale mitume wa Yesu. Kama kinachofanyika hakitokani, hakipatani, hakina mafundisho, hakina maagizo na mitume wa Yesu, hicho kitu sio cha Yesu. Hiyo ni roho nyingine. Haleluya. Haleluya. Sasa leo shetani ametengeneza nembo ya Ukristo, ukidhani kwamba hivi katika kile kinachofanywa na Wakristo utadhania kuwa ni kweli. Kuna Makristo wa uongo. Amen. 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 Kuna Wakristo, Yesu aseme Wakristo wa uongo, Makristo ya uongo, Makristo wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Makristo wa uongo hawaongozwi na Roho wa Kristo. Makristo wa uongo wanajifanya na wao kana kwamba wanatembea kwenye maandiko hayo hayo, lakini ndani yao iko roho ya uzushi, iko roho ya uongo. Kwa hiyo wametunga vitu vionekane kama ni vya Kikristo. Sasa kama una roho kweli wa Kristo utadhania ni kweli, unajiingiza kwenye mkenge. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama hizi ibada za Krismasi ni mkenge. Hakuna mafundisho yake, hakuna maandiko yake, hakuna ibada yake inayoonyesha kielelezo ilifanyika wapi. Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwanza hilo neno lenyewe kwenye maandiko halipo. Halipo hilo neno Christmas. Halipo hilo Merry Christmas. Halipo. Hiyo ni sikukuu nilifundisha huko nyuma. Ni sikukuu iliyokuwa inamtukuza Mungu Mwana anayeitwa Tamuzi, mtoto wa kiume wa mfalme Nimrod. Wapagani wa kale ya Babeli ya zamani huko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio hata somo la utatu ndio limetokea kule. Sababu Nimrod huyo alikuwa anatukuzwa kama Mungu Baba. Haleluya. Na huyo Tamuzi alikuwa anatukuzwa kama Mungu Mwana. Maana Tamuzi alizaliwa siku ya kwanza ya juma, yaani kwa Kiebrania siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, lakini wao walikuwa wanaitwa siku ya jua. Ndio alizaliwa yule Tamuzi, ambapo wanamuita Mungu jua. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Na ni Mungu aliyekuwa anaaminiwa mno kule Asia, bara Asia, hata Wachina kwenye moja, hata Wachina kalenda yao, katika kalenda ya Wachina, katika ile mlolongo ya mwezi, katika kalenda ya Wachina kuna mwezi unaoitwa mwezi wa Tamuzi. Haleluya. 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 Kwa hiyo Warumi hawa ambao zamani walikuwa wanatawala dunia kwa mfumo wa kisiasa wa kiserikali, wale Warumi walitawala dunia kwa muunganiko wa mataifa 10 waliunganika katika kujenga ile himaya ya Rome Pompeo. Amen. Rome Empire. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa walipofarakana wale, ile Rumi ikabaki. Iliyobaki sasa kwa kisiasa ilianguka, kiserikali ilianguka. Lakini wakati wanakuja kufarakana, ile Rumi, ile dola ya Roma Empire tayari ilikuwa imeleta Ukristo chini ya mfalme anaitwa Augustino the Great, Constantino the Great. Baadaye Mtume Paulo walipomuua akabadilisha mfumo wa imani, akabadilisha mfumo wa kanisa, mfumo wa ibada. Wale walikuwa ni waabudu miungu, akaleta ibada za kipagani akaziingiza, kama mnavyoona zinavyofanya kazi leo. Kwa hiyo sasa walichukua zile desturi za ibada za kipagani za kule za Babeli za zamani, kwa hiyo wakaziingiza kwenye dini yao. Amen. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndiye aliyebadili majira, akaondoa kalenda ya Kiebrania akaweka kalenda ya Grigori. Ndio maana majina yake yote ya hizo kalenda, hizo siku zote, hakuna siku inayomtukuza Mungu pale hata moja. Ile Januari, mwezi wa Januari. Haleluya. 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 Ni siku ya Mungu anayeitwa Saturnalia. Februari, March, yote yale hakuna majina pale yanayotukuza Mungu hata huyu. Ni majina ya kimiungu. Ni wenyewe ni mashahidi, angalia Jumatatu. Si ndio? Angalia Jumatatu Kiswahili inaitwa Jumatatu. Si ndio? Kiswahili Jumatatu. Hebu angalia Kiingereza inaitwaje? Inapatana? Inapatana? Neno Jumatatu na neno Monday, Moon Day. Siku ya mwezi. Haleluya. Umeona? Umeona? Haipatani. Bwana Yesu apewe sifa. Jumanne. Jumanne ni siku ya Mungu Herme, yule wa Wagiriki. Jumanne. Jumanne Herme. Jumanne ni Zeu. Jumatano Herme, siku ya Mungu Herme. Alhamisi ni siku ya sayari. Haleluya. Haleluya. Ile siku ya sayari ilikuwa inatukuza Malkia wa mbingu, mama wa mianga, ambaye ni mwanamke anaitwa Semiramis, mke aliyekuwa wa Nimrod. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. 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 Ijumaa ilikuwa ni siku ya Mungu wa rutuba na uzazi katika Rumi ya kale. Kwa kukiwa kuna ukame, kukiwa kuna njaa, kukiwa kuna magonjwa, kukiwa watu wanazaa kufa, ndo wanaenda kumwomba yule Mungu, huyo Mungu. Siku ya Jumamosi ni siku ya Saturnalia.
ambao wanaita Saturday leo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Saturday. Saturnalia ni mungu wa Kirumi. Haleluya. Na Jumapili wao wakaitukuza, ndio maana Jumapili inaitwa Sunday, siku ya juu ya Mungu jua, ambayo Kiebrania inaitwa siku ya kwanza ya juma. Haleluya. Kwa hiyo leo itakiwa tuiite siku ya, ndio maana Biblia inaita siku ya kwanza ya juma. Si ndio Yesu alifufuka? Si ndio? Yesu aliuawa, alikamatwa siku ya Alhamisi. Alikufa siku ya Ijumaa. Amen. Kwa mujibu wa kalenda yetu. Yaani kwa kalenda ya Kiebrania hizo siku zina majina yake. Nadhani niliwahi kuwafundisha hapo huko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo walimuua Yesu, alimuua siku ya Ijumaa ambayo ni maandalio ya Sabato. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo walimkamata Alhamisi, Ijumaa wakamuua ili asije akaharibu Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi kwa kalenda yetu ya sisi leo. Kwa hiyo ile Ijumaa akafa, Jumamosi, haleluya, Jumapili alfajiri akafanyaje? Kwa sababu kalenda ya baada ya Yesu Kristo kuzaliwa ilibadilika. Sababu kalenda ya mwanzo ilikuwa inaanzia jioni kwenda asubuhi. Kalenda baada ya Kristo ikabadilika, inaanzia asubuhi kwenda jioni. Kalenda ya Warumi imetengeneza masaa yanaanzia saa 6 ya usiku. Sawa? Haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema alifufuka siku ya tatu, kwa sababu tayari siku ya sita, ile saa 6 ya usiku alikuwa yuko chini. Alfajiri ndio amefufuka, tayari yuko ndani ya siku tatu. Amen. Amen. Ambayo ndio inaitwa siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo ibada hata Wasabato wanapokataa ni kwamba hivi Yesu alipokufa maana ni kwamba aliuzika utu wa kale. Yesu alipokufa maana yake torati imekufa. Kwa hiyo Yesu alipofufuka ndio sheria ya Agano Jipya ilipofanyaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu ibada zake, kanisa lipo kwenye sheria ya Agano Jipya, sio kwenye sheria ya Agano la Kale. Kwa hiyo hiyo sabato mnayozungumzia ilishakufa ile siku. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akafufuka. Kama ingelikuwa yuko hai angefufuka kwenye Jumamosi. Yesu alifufuka Jumapili, siku ya kwanza ya juma, inaitwa siku ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa namna nyingine, siku ya kwanza ya juma ndiyo sabato ya Agano Jipya. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. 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 Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuja kanisani, sio tunakuja tu tufundishwe, tujue ukweli, tujue usahihi. Sio kile unachokifanya watu na wewe kinakuhusu. Hapana, kinakuhusu. Je, mnapatana kiimani? Haleluya. Ngoja twende Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Twende Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Soma mstari wa 9. Sisi tunadumu katika fundisho la mitume. Hatudumu kwenye mafundisho hayo ya kubambikizana bambikizana. Sisi sio bendera fuata upepo. Haleluya. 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 Sisi sio mapunguani, watu wenye akili. Ndio maana Paulo hapa amefundisha kabisa, amesema ikimbieni ibada ya sanamu, nasema kama na watu wenye Akili, sio wajinga. Kwa hiyo unafundishwa ili uwe na akili. Kazi ya akili ni kupambanua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, Kumbukumbu la Torati 18, umeiona?
Amen.
Angalia mstari wa 10 wa 9. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9. Mwambie jirani yako usiwe mjinga. Uwe mtu mwenye akili.
Uwe mtu mwenye akili.
Sasa angalia maneno haya, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9. Angalia maneno Bwana anapowaambia Israeli. Hawa ni watu ambaye walikuwa wako Misri kule utumwani, kwenye waabudu miungu. Sasa anasema hivi, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Umeona? Umeona anavyosema Mungu wa Israeli? Mungu wa Israeli ndio Mungu wetu sisi. Haleluya. Mungu wa Israeli ndio Mungu wa Wakristo. Huyu Yesu ndio Bwana. Haleluya. Aliyekuwa katika Agano la Kale na sasa amekuwa katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale Yesu hakuwa katika mwili, alikuwa katika roho. Amen.
Amen.
Katika Agano Jipya Yesu akatwaa namna ya mtumwa, akawa kama mwanadamu, kwa akawa kwenye mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni yule yule, roho yule yule aliyetenda kule ndio roho huyo huyo anayetenda huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anakuambia utakapofika kwenye nchi, wale wenzetu walitoka nchi wakapelekwa kwenye nchi. Sisi hatutolewi kwenye nchi. Sisi tunaokolewa hapo hapo Tanzania, hapo hapo katika kabila lile lile, katika ukoo ule ule, katika familia ile ile, bali sisi tunabadilishwa kwenye mioyo. Unabaki na mama yako pale pale, unabaki na mume wako pale pale, unabaki na watoto wako pale pale, unabaki na kabila yako pale pale, unabaki na ukoo wako pale pale, lakini moyoni umebadilika. Moyoni ni kinyume chao, moyoni ni tofauti. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kanisa halihamishwi kutoka kwenye nchi kwenda kwenye nchi. Kanisa linahamishwa kutoka katika ulimwengu wa dhambi na kuingia katika ulimwengu wa haki. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unabaki John yule yule, lakini John ambaye moyoni amechange. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hawa walihama nchi. Ndio maana nakwambia utakapoingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda mfano wa machukizo ya mataifa yale. Umeona Mungu alivyosema? Haleluya. Watu wasiookoka wana machukizo, wanachukiza. Sasa tutaona machukizo yao yako hapo mbele. Mstari wa 10 unasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, kule kutoa sadaka kwa dhabihu za mashetani, kuwasindika. Amen.
Amen.
Leo watu hawafanyi hivi. Watoto wao wakitoa hawapokei moto, wanaurusha huko na urusha, si ndio? Nyinyi mashahidi mkienda msibani kwenye mazishi kuzika vitoto vyao, si wanavirusha kwenye makaburi. Lengo lao ni kwa nini wanavirusha, kwa nini wanavirusha kwenye makaburi? Kwa hiyo kuna mafundisho yanasema hivi, warushe watoto kwenye makaburi, kwenye ile kaburi. Kwa namna nyingine mnawakabidhi watoto kwa mizimu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu na wewe mtu uliokoka na watoto wako kwenye ukoo wako wanatoa watoto na wewe unatoa watoto. Wewe una akili?
Kuna urafiki na uhusiano kati ya mtu aliyekufa na aliye hai? Hakuna.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anasema wala asionekane mtu atazamaye bao. Kwa hiyo mataifa wanafanya hayo, wanatazama bao. Hata leo kuna watu wanaitwa tu jina wa Kristo, lakini wanatazama, wanapiga ramli.
Amina.
Alafu hao siku ya tarehe 25 eti wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, wapiga ramli, wanywa pombe. Wachawi na wenyewe wanasherehekea Yesu amefanyaje?
Amezaliwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na makahaba nao na bana zenyewe wanazipamba na vimulimuli na zenyewe zinasherehekea eti Yesu ame. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, kufunga hirizi hiyo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Umeona? Kwa haya mambo wa mataifa wanayafanya. Je, leo hawapo? Hatunao? Wewe haunao kwenye familia yako? Hauna huko katika ndugu zako? Hauna katika ukoo wako? Katika nyumba ya baba yako? Uliozaliwa nao tumbo moja wapo? Biblia, usijifunze kufanya mfano wa machukizo yao. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. 12 nasema, kwa maana mtu atendaye hayo, hebu soma kwa sauti. Mtu atendaye ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Chukizo kwa nani? Furaha kwa nani? Sawa kabisa. Kwa Bwana ni nini? Kwa Shetani? Umeona hiyo? Kwa unaweza kufanya jambo ukamfurahisha Shetani na ukamhuzunisha Mungu wako. Haleluya. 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 Maana chochote ambacho Mungu ni chukizo ni utukufu kwa nani? Ni furaha ya nani? Ni sifa ya nani? Ndiyo. Sasa angalia mstari wa 13 unasemaje? Wanasema 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Na ndio maana unapookoka mambo hayo leo sasa kwenye Agano Jipya sasa. Leo sasa kwenye Agano Jipya hawafukuzi. Kwa kuwa sisi hatuna nchi tunaokaa peke yetu. Israeli walifukuzwa kwa sababu walipewa nchi. Amen. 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 Haleluya. Bali leo sisi kwenye kanisa uliookoka, hizo tabia ndio Mungu anazifukuza kwako. Haleluya. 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 Mungu hakutenganishi na watu. Paulo mtume anafundisha kwenye Wakorinto, anasema kama ni hivyo ingewafaa ninyi mjitenge na dunia hii. Anasema sisemi kuandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye mzinzi, mwabudu sanamu, mchawi, mwizi, mwongo, mtamanifu. Anasema kama ingekuwa hivyo, kwa sababu hao ndio wengi zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kama ni hivyo basi ingefaa ninyi tutengwe. Hata kama ukitengwa watahubiri wapi? Utakaa wapi? Wakati kuchukuliwa kanisa bado utakaa wapi? Haleluya. Bali wewe ndio unatengwa nao kiimani, unatengwa nao kimatendo, kitabia, lakini unabaki pale pale ili wapate kuuliza, mbona wewe hufanyi hivi? Mbona wewe hufanyi hivi? Wewe unawaambia usifanye kwa sababu neno linasema. Haleluya. Wewe unamuuliza, wewe kwa nini unafanya hicho? Neno liko wapi linalokuelekeza kufanya hiyo?
Hiyo Christmas, leta maandiko, wapi walisherehekea, wapi walifanya. Haleluya. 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 Hata maandiko yake hayapo. Eti na wewe unakimbizana, hakuna kitu kingine, ni ulafi wa kula tu. Kwani kuna kitu kingine? Kwani kula wanavyokula si hivyo unakula miaka yote hiyo? Kama ni pombe ni zile zile. Serengeti, Sutaska, sijui ni zile zile. Si ndio? Kama ni juisi ni hizo hizo. Juisi za Azam, za nani, za embe, za mananasi, ni hizo hizo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuku hawajabadilika, ni wale wale.
Amina.
Na Biblia inakataa msichukuliwe kwa sababu ya vyakula ambao wengi walikula wakafanyaje? Chukuliwa na vyakula. Angalia neno linakwambia nini. Lakini mstari wa 14, 13 unasema uwe mkamilifu kwa Bwana. Mwambie jirani yako uwe mkamilifu kwa Bwana. Sikiliza, unajua kuna mtu anaonekana mtu mwaminifu kwa watu, anaonekana ni mtu anayekubalika kwa watu, anaonekana mtu anayeheshimika kwa wanadamu, lakini kwa Mungu amefanyaje? Amedharaulika kwa sababu anafanya machukizo. Amen. Usifanye jambo kwa ajili ya kupendeza watu. Usifanye jambo kwa sababu hawa ndugu watanichukia. Bora kuchukia hao kuliko Bwana kuchukie. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndugu akikuchukia wanakuchukia kwa muda tu. Siku akija kuelewa watapatana na wewe. Lakini Mungu akikuchukia, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa angalia mstari wa 14 anakuambia hivi. Maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa, hakukupa, hakukupa. Kwa hiyo kumbe kila unachofanya unatakiwa uwe umepewa ruhusa. Tumepewa ruhusa, tumepewa ruhusa, tumepewa ruhusa. Kuna ruhusa. Amen. Amen. Sasa ili leo tuonekane Bwana amekupa ruhusa, ndio maandiko inatuelekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho unachokifanya kina ruhusa ya Bwana, kina idhini ya Bwana. Kama kina idhini, kama kina ruhusa, andiko liko wapi? Leta sura, leta aya. Si ndio? Wale wenzetu wanasema takbir. Ukishindwa tu takbir. Haleluya. Haleluya. Leta aya. Kama ni kiserikali kwenye katiba, maana mawakili maadvocate wanakuambia leta ibara. Ibara gani? Sura gani ya sheria? Ya mwaka gani? Ibara namba ngapi? Si ndio? Haleluya. Haleluya. Sisi hatushindani kwa maneno ya mdomoni. Ibara kwa ibara, sura kwa sura, aya kwa aya, nukta kwa nukta, andiko kwa andiko. Haleluya. Kama wanavifanya vitu havipatani na maandiko, acha wafanye wao. Haleluya. Wewe jiepushe nao, wewe jitenge nao. Wewe ulishatoka kwenye hizo dini zinazofanya hayo, ulishaamini imani ya kweli, mafundisho ya kweli. Acha wao wafanye na wenyewe, kwa wakati ukifika wataacha kama ulivyoacha wewe, watageuka kama ulivyogeuka wewe. Ila wewe usiende mbio pamoja nao, usiende mbio pamoja nao, usishirikiane nao, usishikamane nao katika ibada zao za kipagani, katika ibada zao za sanamu. Sanamu si kitu mbele za Mungu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Wewe unaweza ukaona ni kitu kidogo, kwani unajua? Ngoja niwaulize, kama kuna mtu mmoja anajua hapa, dhambi ni nini?
Unaona? Dhambi ni nini?
Uasi.
Kumbe dhambi ni uasi. Kuasi nini? Umeona? Haleluya. Haleluya. Sikiliza watu wa Mungu. Unafundishwa ili utembee na ile sheria ya Bwana. Danieli walipoambiwa mkakae chini ya mfalme ikulu, Bwana amewachagua ninyi wana wa ungwana, uzao wenye heshima, uzao wa watu wasomi, mkakae mbele za Bwana, mbele za mfalme, mkale chakula cha mfalme. Tena akawabadilisha na majina. Daniel akapewa jina Belteshazzar, ni majina ya miungu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Yale majina Meshach, Abednego ni majina ya miungu ya Kibabeli. Lakini Daniel alisema hapana, sisi tupeni mtama.
Mtama.
Kwa nini alikataa kula kile chakula? Ni chakula cha miungu.
Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba usilinajisi jina la Bwana kwa ajili ya chakula.
Amina.
Siku zingine mbona wakipika chakula hawakuletei wewe nyumbani? Kwani siku za sikukuu wanakitembeza hivi? Chakula hiki bwana cha sikukuu. Sikukuu ya nani? Si ya kwako? Mimi inanihusu nini?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa siku ikija, ukija kumhubiria na kwambia, Bwana wewe chakula nikipika ulikuwa unakula. Utamwambia nini? Haleluya.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, fanya yote ambayo Mungu anatoa nini? Ruhusa wewe kuyafanya.
Amina.
Leo mataifa tunakaa nao. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jitenge na ibada, ikimbieni ibada ya nini? Ibada ya sanamu. Ibada isiyo halali. Petro wa kwanza sura ya 4. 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 Haleluya. Petro wa kwanza sura, angalia sura ya 4, Petro wa kwanza. Umeiona? Sura ya 4 inasema hivi, mstari wa pili mpaka wa 4. Panasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Umeona?
Amina.
Kuna watu ambao duniani ni pao. Na kuna watu ambao duniani sio, ndio maana huwa wanapingana na dunia. Amen.
Amen.
Hawapatani na nini? Na dunia. Si ndio?
Amina.
Yesu alisema ulimwengu unawapenda walio wake. Kwa ukitaka dunia ikupende, fanya mambo ya kwao. Upatane na mambo ya kwao, ndio hapo utapendwa. Ukikinzana nao tu, haleluya, yule ni nyoka, yule hafai, yule, haleluya. Ndio wanataka upatane na mambo yao. Na mambo ya wanadamu sehemu kubwa yapo kwa mgongo wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Haleluya. Anakuambia hapa, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Tatu, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na katika tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo. Umeona? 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 Kwa hiyo sasa lazima ibada yako iwe halali. Kinachohalalisha hiyo ibada ni neno la Mungu, ni maandiko ya kuthibitishe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo sikukuu mnazozieleza za Krismasi hizo, nyinyi fuatilieni, fuatilieni sana. Wanahojiwaga sana wahubiri duniani huko. Kila mhubiri anakataa, anakwambia hiyo kwenye maandiko haipo.
Haipo.
Wanatoa historia nakwambia hizo zilikuwa ni sikukuu za kipagani za huko. Kwa hiyo Rumi ilikopi kwenye utawala wake ilikopi.
Amina.
Sasa wao ndio wakajifanya, yani wakafanya hivi kwamba isiwe katika kawaida zile za kimiungu kule, hata wakalipachika jina la Yesu ndani ya ile. Umeona hiyo?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu wakabandika visanamu vya Santa Cruz. Amevaa kikofia hiki. Hapa kuna kasungura, kuna mayai.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani ni vitu ambavyo hadithi za kizee wala hazieleweki. Sasa sikiliza, Mungu hajifunzi kwa wanadamu wala hapokee ushuhuda kwa wanadamu.
Wanadamu.
Yaani hakuna kitu anachokichukua kwa wanadamu ndio ajifunze yeye, hakuna hicho.
Amina.
Ebrania 11:1 inasema hivi: imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na alipokuwa Mungu akiumba, hakuumba katika vitu vilivyo dhahiri. Yaani si kwamba kuna kitu kwanza alikiona alafu sasa aangalie mfano wake alafu ndio afanyaje? Kwa sababu vitu vyote asili yake ni yeye. Yeye alishakuwa navyo katika macho yake ya kiroho kwamba mbingu iweje, dunia iweje, si ndio? Kwa hiyo alipoweka orodha yake kwamba anapotaka kuviumba, alipoweka kwenye orodha yake, sasa siku ya kuviumba sasa ndo anatamka kifulani kiwepo, kifulani kiwepo, kinafanyaje? Kinakuwepo. Ila sisi tunafanya kitu katika vitu vilivyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kama ni imani tunafanya kile kilichokuwepo, sio kitu ambacho hakipo. Mafundisho kile ambacho kilikuwepo kimeandikwa. Na maandiko yanasema haya yaliandikwa ili yatufundishe. Sasa kama kuna kitu ambacho hakijaandikwa kabisa kwenye Biblia, ni cha nani sasa? Kitakufundishaje wewe? Kitakufundisha kukuokoa, kukupoteza? Hakipo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kitu ambacho maandiko hakijasema sio cha kwako, cha kwetu.
Amina.
Kimeingizwa kwa ujanja, kimeingizwa kwa werevu.
Haleluya. Na nyinyi mnajua mwerevu ni nani? Kwa hiyo kuna ibada iliyo halali na kuna ibada isiyo halali. Kwa hiyo unaangalia msingi wake wa hiyo. Sasa hawa jamaa kwamba hivi, kwa kuwa wao walitawala dunia, wakachukua ule Ukristo wao wa kipagani wakaulazimisha kuupandikiza katika kila majimbo ya utawala walikuwa wakitawala, wakaweka sheria zao. Ndio maana kule hawafuati maandiko, kule wanafuata sheria. Amen. Ukristo ule sio Ukristo wa kiimani, ni Ukristo wa kisheria. Bwana Yesu apewe sifa. Unalazimisha wazazi, kila mtoto utakayemzaa leta huku, leta huku, leta huku, leta huku, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni sheria, sheria, sheria. Hawaenendi kwa imani, wala maandiko kwao si kitu cha muhimu. Ndio maana hawana Biblia. Ukitaka kuwafundisha, yaani ukiwafundisha kupitia mafundisho kwenye Biblia unawaumiza. Hawapendi. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukisoma maandiko yanagusa tabia zao. Yakigusa tabia zao wanachoma. Wakichoma wanakasirika, hawapendi. Lakini mtu aliyeokoka anapenda neno la Mungu. Hata lije kwa ukali, hata lije kwa kumkosoa, hata lije kwa kufunua makosa yake, anafurahi kumbe huku Mungu anaona. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Hata ujifanye kama unasinzia, neno litapenya tu, litapenya tu, litapenya tu. Na bahati nzuri tunahubiria maiki, litapenya tu, litapenya tu, litapenya tu. Haleluya. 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 Nikipenya neno utasikia kama kuna mtu anakuamsha vile, kumbe ndio neno limepenya. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona? Umeona? Umeona?
Amen.
Haleluya. Haya. Angalia mstari wa 4 unasema, Biblia inasema mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana, nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Acha wakutukane. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuna watu hapo wanaogopa hayo, kwamba Biblia inasema kwamba wao huona ni ajabu mambo ambayo ninyi hamwendi mbio pamoja nao, watu watukana. Acha watukana, lakini mimi siendi mbio na wewe, siendi mbio na nyie. Mimi naenda mbio pamoja na Yesu, pamoja na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu anasema mimi ni wapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu, na kila anifuataye hatakwenda gizani, bali atakwenda katika nuru ya uzima. Kwa hiyo tutafute nuru, usitafute giza. Bwana Yesu apewe sifa. Uongo ni giza, kweli ni nuru, haki ni nuru, uovu ni giza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wanaonekana kama vile wanamwabudu Mungu vile, lakini kumbe ndani shetani amelikalia hekalu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. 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 Hautakiwi kwenda mbio pamoja nao. Sawa kanisa?
Amen.
Sawa kanisa?
Amen.
Sawa kanisa? Haya. Twende Kolosai sura ya pili. Kolosai sura ya pili.
Rudi nyuma, sura ya pili. Kolosai sura ya pili mstari wa 16 unasema, Kolosai sura ya pili mstari wa 16 unasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Umeona? Sababu hivyo vitu Mungu alishavikataa. Amen. Alishavikataa hivyo. Oh, usinywe hiki, usile kile, usile yule, usile vile, si ndio? Hiyo ya kwanza hiyo ndio inawahusu wa Sabato. Kama utafata kanuni, kila kiumbe kina faida yake na hasara yake. Kuna kizuri, kuna uzuri wake katika hicho na kuna ubaya wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na maandiko tena yametufundisha kabisa kwamba tunakula kwa imani,
Kwa imani, Ndio.
si ndio? Kwa kuomba.
Ndio.
Yaani tunavitakasa kwa lile neno.
Kwa lile neno.
Maana yake kwa nini nasema unavitakasa? Maana yake sio kwamba viko salama. Ndio maana yake.
Amen.
Kwamba unatakasa, unaharibu kilichokuwa cha kufisha ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Muhogo una sumu, ndizi ina sumu, kila kitu, muhindi, kila kitu kina sumu yake. Ile sumu ni kama kinga ya kile kitu. Hata kikija kwako ni madhara. Yesu anasema kwa maana hiyo alivitakasa vyakula Sasa wewe ukichukua ukila hii embe bila kuomba, shauri yako na bakteria mle, si ndio?
vyote.
Kwa ukija kuchukua embe unaomba, unatakasa, Bwana, nafisha kile kilichokuwa katika tunda hili, nafisha kilichokuwa katika hii nyama ya kuku, nafisha kilichokuwa kwenye nyama ya ng'ombe, nyama ya kondoo, nyama ya chitimoto. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila hata kwenye mayai, kila mpaka kwenye mboga, kila kitu, kwa sababu wako viumbe bakteria wengine hata uchemshe na moto hawa, lakini wanakufa kwa neno la Mungu. Haleluya. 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 Kwa neno unafanyaje? Hakuna kitu kisichoungua kwa neno. Neno la Mungu ni moto. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hicho kinaungua kwa waliokuwa na imani, wakilitumia lile neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaposema shetani akuunguza kwa jina la Yesu, si unatumia neno? Na naungua, naungua. Haleluya. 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 Kwa wale walio na nini? Na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapa nakwambia kabisa, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Amina.
Amina.
Usiposhika Sabato mtu asikuhukumu. Usiposhika sikukuu, kwa sababu Bwana alishazifanyaje? Alishaziondoa, alishazikataa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sawa sawa. Hivi mwanaume aliyemkataa mwanamke wake aliyemuoa akamlipia mahari, alafu akamkataa akampa na talaka tatu hiyo ondoka nayo. Hivi mwanaume mwingine akija kuwa naye ana habari naye? Inaumiza. Alishamtoa kabisa huku. Lakini kama kumtoa, huyu jamaa alikuwa mnafiki. Sasa bahati nzuri Mungu sio mnafiki. Akisema amesema. Haleluya. Haleluya. Alisema hataki sikukuu, na kweli Agano Jipya unaweza kuziona?
Hapana.
Alisema sitaki Sabato, Agano Jipya unaweza kuona Sabato?
Hakuna.
Alisema sitaki miandamo ya mwezi, Agano Jipya unaona miandamo ya mwezi? Hakuna maandiko yanayokazia miandamo ya mwezi. Hakuna maandiko yanayokazia Sabato. Hakuna maandiko yanayokazia sikukuu.
Hakuna maandiko yanayokazia usile nyama isiyokuwa na kwato, sijui usile samaki isiyokuwa na magamba yako. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukikutana watu kama hao, mwambie unapotea sana, kwa sababu hujui nini? Maandiko. Lakini angalia mstari wa 17 unasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Unaona kwamba ya mambo yalikuwa ni nini? Ni kivuli kwa mambo yajayo. Mambo yajayo ni yapi? Ni katika Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo ambaye ndio kanisa sasa. 19 nasema, 18 nasema mtu asiwanyang'anye thawabu ye kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu. Kwa kuna watu wananyenyekea kwa mapenzi yao wenyewe tu, lakini kwa Mungu hakuna. Haleluya. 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 Nyenyekea kuwe kuna neno limekuongoza. Amen. Kuwe kuna neno limekufanyaje? Limekuongoza. Kuna ruhusa ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usifanye kwa ruhusa ya wanadamu. Fanya kwa ruhusa ya nani? Na bahati nzuri ndio maana Mungu kila alichokisema alikiandika ili kitufundishe sisi. Sisi tuwe na ushuhuda. Amen. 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 Anakuambia mstari wa 19 na umalizia unasema hivi. 18. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika. Unajua malaika anayeabudiwa? Kuna watu wanaabudu malaika. Malaika ni wale walioasi. Sawa? Kuna watu wanaonekana wanaabudu, kumbe wanaabudu malaika. Malaika aliyeasi. Malaika hawaabudiwaji. Hawezi kuchukua malaika sifa ya Mungu au hapana. Ni shetani kwa sababu aliasi. Huyu ndio anaabudiwa. Amen. Kwa hiyo unapoamini uongo anaabudiwa malaika wa kuasi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaonekana kwamba upo unaabudu, kumbe unamwabudu yule aliyeasi. Ni mwongo. Amen. Mstari wa 19 anakuambia kuabudu malaika akijitia katika maono yake ya kujivuna, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Umeona?
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wanatembea kwenye maono yao. Maono ni mtazamo. Amen. Amen. Ndio maana hizi dini zinaanzishwa, eh? Hizi dini, kila dini inayoanzishwa ina mtazamo wa yule aliyeanzisha. Sawa? Eh? Haleluya. Haleluya. Ninyi fuatilieni hayo madhehebu yalivyo. Fuatilia, kila mmoja amejiwekea mtazamo wake, maono yake. Wanauliza hivi, lile kanisa, mshika maono wa pale ni nani? Kwani kanisa lina mshika maono? Mshika maono wa kanisa ni Kristo Yesu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa yule mwenye kuweka maono ndio yule ambaye mwenye kuweka taratibu zake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye inaitwa maono ya kimwili, sio ya kiroho. Sawa? Sawa? Kwa hiyo usiwe na maono ya kimwili. Sisi tunamfuata Kristo. Mtume Paulo anasema kwamba mkapokee kwetu, mkayapokee, mkapokee kwangu kama mimi nilivyofuata Kristo. Anasema kwamba mimi nalipokea kwa Bwana na naliwatolea ninyi.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alafu wao wanakuambia mitume walikosea. Yaani eti mitume walikosea, alafu wao ndio, yaani wao ndio wako sahihi. Wakati hawana hata sura moja kwenye andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia mstari wa 12, no 19. Unasema wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa kukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Kwa hiyo lazima kila mtu akishike kichwa. Ni kipi? Kichwa ni Kristo Yesu. Amen. Ndio maana Yesu aliwaambia mitume wake katika Mathayo 28 mstari wa 20, aliwaambia na kuwafundisha kushika yote niliyo waamuru ninyi. Kwa hiyo chochote ambacho mitume umefundisha kanisa ni kile ambapo Bwana Yesu alifanyaje? Aliamuru. Yesu ameamuru kwa sehemu mbili. Yesu aliamuru akiwa nao katika mwili, na Yesu ameamuru akiwa nao katika, umeona? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ina maana walipokuwepo mitume katika kufanya kazi yao, vitu viwili wanakumbuka. Wanakumbuka Yesu waliyekuwa naye katika mwili aliwaambia nini, lakini pia wanashika Roho Mtakatifu anapowaambia. Sawa eh? Sawa? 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 Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Na Biblia inasema haya maandiko, Biblia inasema hakuna unabii popote ulitolewa kama apendavyo mtu, bali yote yaliyoandikwa waliandika wakiongozwa na Roho. Umeona? Sio kwa maono yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini hao wenzetu wameweka maono yao wenyewe. Wameandika kwenye vitabu vyao huko, wameandika, halafu wanakuja kudokoa dokoa kwenye Biblia. Yaani kukuzia uongo wao ili onekane ni ukweli. Ni ukweli. Lakini sisi wenye elimu tunang'amua. Hapo wanadanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sawa? Sawa? Hata angalia mstari wa 20. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Umeona? Tulishayaacha yale mafundisho ya awali ya wapi? Mafundisho ya kwanza ya kwenye dini yako, mafundisho ya kwanza ya kwenye huko, si kwenye parokia, si kwenye, yaani ulishayaacha kule. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa una mafundisho mapya katika Kristo ya kweli. Haleluya. Ndio maana hata unapoolewa, hata kama ulikuwa unatembea na wanaume wengi, ukishampata mwanaume kukuoa, bali wale wengine wote wafanyaje? Wadiriki. Sasa wewe jifanye unachomoka, unachomoka chomoka kwa wale wengine. Alafu huyu jamaa wa sasa aliyekuoa, maana wale jamaa wale hawatoi mahari wale. Haleluya. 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 Ni kama hawa hawajalipiwa deni bado. Bado Yesu anawadai, bado wanashtaka, bado ni maadui wa msalaba. Si ndio eh? Bado wanatembea na hati ya mashtaka, bado wana uadui. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi tumeshafutiwa ile hati ya nini? Ya mashtaka. Tuna uadui. Kwa nini tena wewe unayarudia mafundisho yale tena? Kwa nini? Kwa nini? Wewe kama ulikuwepo wa dini ile, wa dini ile, wa dini ile, umeshaokoka. Wakifanya miandamo ya mwezi ni ya kwao sasa. Haleluya. Wakifanya sikukuu ni za kwao sasa. Wakifanya sabato ni za kwao sasa. Si ndio? Wasipokula hiki ni vyao, lakini wewe unakula vyote. Amen. Washangae, mbona unakula vyote? Nimeamuliwa nile vyote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye kitu kuogopa watu. Fanye kitu kumwogopa nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Watu hawatakusaidia kitu. Wala baba yako wala mama yako. Haleluya.
Ndio maana anakuambia msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, bali hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Kwa hiyo hatutaki kufuata mafundisho na maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo yako mafundisho na maagizo ya wanadamu. Angalia mstari wa 23 unakuambia mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa hiyo kumbe kuna ibada ambazo watu wamefanya nini? Wamejitungia. Umeona? Tena anasema yanaonekana kama yana hekima hivi, yaani kama ni ukweli. Unaona, wanakuja na kuambia Yesu alizaliwa. Unaona, wanakuja wanasema leo katika mji wa Daudi amezaliwa Kristo, ndio amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kwani pale wamesema wafanye sikukuu, wamefanya birthday pale? Sasa wanakuja wanasoma lile andiko, alafu wanakuambia Yesu azaliwe kwenye moyo wako. Hivi ni kweli Yesu anazaliwa kwenye moyo wa mtu?
Hapana.
Eh? Tuambizane ukweli. Wanavyosema ni kweli Yesu anazaliwa kwenye moyo wa mtu au mtu ndo anazaliwa katika Kristo? Yaani Yesu afanyike upya ndani ya mtu au mtu anafanyika upya ndani ya Kristo?
Amina.
Huoni uongo huo? Yesu azaliwe kwako, Yesu azaliwe kwa mtu.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Bali mtu ndo anazaliwa, Yesu ndio anayezaa mara ya pili. Sio sisi tunamzaa Yesu.
Amina.
Sawa eh? Alafu eti azaliwe kwako kwa wewe mlevi.
Sema.
Azaliwe kwako kwa wewe kahaba. Azaliwe kwako kwa wewe mshirikina. Eh? Bali sisi ndio tuzaliwe katika Biblia inasema Korinto wa pili 5 mstari wa 17 kwamba tazama, hebu soma huo mstari. Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Fungua huo mstari usome. Unasemaje? Soma kwa sauti. Sura ya Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Haya, naona imegonga mwamba hapo. Ngoja mimi nisome. Tulia. Inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale. Tazama, umeona? Mtu akiwa ndani ya amekuwa, sio Kristo anakuwa kiumbe kipya ndani ya mtu. Sawa? Wewe mtu huwezi kumfanya Kristo kuwa kiumbe kipya, bali Kristo ndiye anakufanya wewe mtu kuwa kiumbe kipya. Sawa? Sawa? Sasa je, ni kweli hao wanaosherehekea Christmas Yesu anazaliwa kwenye mioyo yao ni kweli? Ni uongo. Amen. Kwa sababu kwanza haipo Christmas. Haipo. Hiyo ilikuwa ni misa ya kipagani ya Mungu Tamuzi, Mungu jua. Rumi waliingiza kwenye dini yao. Na mwaka wa 325 kwenye mkutano wao wa Baraza Kuu la Nikea ndio walipitisha sheria za taratibu za kuendesha kwenye ile dini yao. Kama mnavyoona desturi zilizoko kwa sasa, makanisa mengi unayoyaona mengi mengi ni ya kiutatu, sawa? Na kama makanisa ya utatu baba yao ni Rumi. Kwa hiyo wanafanya mapenzi ya baba yao. Sisi sio baba yetu yule. Sisi baba yetu ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sisi tupo chini ya mitume wa nani? Wa Yesu. Ndio tunaangalia mafundisho yao. Biblia inasema wakidumu tu katika lile fundisho la mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mitume hawakufanya birthday. Hawakufanya hiyo sikukuu ya kuzaliwa nani? Haipo. Mwambie jirani yako haipo. Kama unaisherehekea unafanya ibada ya sanamu. Unakuwa na ibada isiyo halali.
Unakuwa na ibada isiyo halali.
Unafuata wanadamu.
Na wewe utakuwa sio mtu wa kwenda mbinguni. Haleluya. Wewe utakuwa miongoni mwa wale waliofia jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Walishangilia sana kutoka Misri, tunateseka, tunaumia, wakatoka kwa mbwembe, kwa furaha kweli kweli, lakini wote wakafia wapi? Jangwani. Hakufanya mapenzi ya Mungu. Waliipenda tena Misri. Unajua kuna watu anaokoka lakini bado anapenda tena wapi? Ndio hivyo.
Amina.
Ndio anapenda dunia. Nakwambia hao ni wengi. Wengi kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaonekana tu kwenye majumba ya ibada mle wengi, lakini nakwambia ndani yao dunia ndio imejaa. Hawabadiliki wale. Hata ufundisheje. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hapa wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kule tu, hata hapa. Hata hapa wapo. Hata ufundisho ukitoka, yani mafundisho ya kwake.
Ndio.
Hata kama ya kwake wanakuja kufanya nini hapa? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, wokovu sio kuhama dhehebu kwenda dhehebu. Wokovu ni kuukimbia uongo na kuiendea kweli. Wokovu ni kumjua Mungu wa kweli na kuacha miungu. Kwa hiyo unaweza ukahama dhehebu kwenda dhehebu lakini ukawa hujaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi sijahama dhehebu. Mimi nimehama giza, nimelikimbia. Naye tuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza. Kwa hiyo wokovu ni kuhama katika ulimwengu wa giza. Unahama kwa mkuu wa giza. Unatoka kwenye mafundisho ya uongo, unatoka kwenye ibada za sanamu, unatoka kwenye miungu, unatoka kwenye walimu wa uongo, unatoka kwenye manabii wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Unatoka kwenye maono ya watu, unakwenda katika kumtazama Kristo. Amesema tazama, naye aliye katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sio kwa mtu. Mtu aweza kufanya kuwa mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama ni hivyo tungebaki tulivyozaliwa kwa mama. Angalia tulivyozaliwa kwa mama tunakuwaje? Weupe. Lakini mbele safari weusi. Si ndio? Kwa mwanadamu unachakaa. Lakini kwa Yesu unafanya upya siku kwa siku. Haleluya. Katika Kristo kwenye mwili huu watakuona kama wewe mpumbavu, wewe mjinga. Unakataa dunia nzima. Wanasema hivi, dunia nzima mbona wanafanya? Sisi hatujifunze kwa dunia. Tunajifunza katika Kristo. Acha dunia wafanye. Kwani kama ni kwa dunia nzima, Shadraka, Meshaki na Abednego, haleluya. Nebukadneza alisemaje? Mtakaposikia mlio wa ngoma, wa santuri, wa filimbi, wa zeze, wa kinubi, kila atakayesikia aanguke mbele ya sanamu, si ndio? Haleluya. Si watu walianguka waliposikia siku hiyo ya tarehe ilipofika ya uzinduzi wa Mungu wa Nebukadneza, si ndio? Si tarumbeta zilipiga kila mahali, watu waweze wakisikia hiyo milio wafanyaje? Si ndio? Walianguka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini Shadraka na Meshaki na Abednego walianguka. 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 Kwa watu wote walimwogopa Nebukadneza, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Watu wote walimwogopa Nebukadneza. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua wakati mwingine sio kuogopa, ni kufuata mkumbo kwamba sasa baba yangu huyu mbona ameenda na mimi mwanae nifanyaje? Mbona babu yangu Andrew ameenda na mimi mjukuu wake nifanyaje? Mbona mama yangu Liberia ameenda na mimi nifanyaje? Kwa Mungu hatufuati baba wala mama. Haleluya. Kila mmoja ajiponye nafsi yake. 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 Haleluya. Haleluya. Maana baba hatachukua uovu wa mwana, mwana hatachukua uovu wa babaye, bali kila mwenye haki, haki itakuwa juu yake. Haleluya. Na roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba hatachukua uovu wa mwana, wala mwana hatachukua uovu wa baba. Kila mmoja atachukua uovu wake. Haleluya. Hata kama mmeoana, hamjaoana rohoni, mmeoana kwenye mwili. Linda roho yako, linda roho yako, linda roho yako, linda roho yako, maana mbinguni Itaenda mwili wako, maana mbinguni itaenda roho yako. Hiyo roho yako, niko hapa kwa ajili ya roho yako, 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 kwa ajili ya roho yako. Huu mwili wako utabaki hapa hapa, utaoza kaburini, utakuwa mafinyo, hautafaa. Haleluya, haleluya. Mwogopeni yeye awezaye kuua roho na kuitupa jehanamu. Sio uhai mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mimi. Amen. Wala sio mimi pamoja na mke wangu. Wewe na yeye kivyake vyake. Haleluya. Anaweza akasema ni mke wa mchungaji, kumbe pengine ndani amekuwa barazuri. Hapana. Anasema mimi ni mtoto wa mchungaji, mtoto wa mchungaji, lakini rohoni sio mtoto wangu. Rohoni sio mtoto wangu. Rohoni huyu sio mke wangu. Haleluya! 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 Bwana Yesu apewe sifa. Nipo kwa ajili ya roho. Nipo kwa ajili ya roho. Kwa ajili ya roho yako. Kwa ajili ya roho yako. Amen. Ukifuatisha mwili wako utakufa. Mwili ni adui wa Mungu. Haupendi mambo ya Mungu. Sababu mambo ya Mungu na unyima raha. Mambo ya Mungu na unyima raha. Mambo ya Mungu na unyima raha. Mwili unapenda seksi. Mwili unapenda kulewa. Mwili unapenda ngono. Kwenye ngono mwili hutoi. Lakini roho inapenda wokovu. Roho inapenda wokovu. Roho inapenda wokovu. Roho inapenda neno. Mwili unapenda chakula. Mwili unapenda ubwabwa. Mwili unapenda pilau. Roho inapenda neno. Roho inapenda neno. Penda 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 neno. Leo watu hawapendi neno. Hawapendi neno. Ndio maana mahali penye mafundisho yanayowagusa hawataki kukaa, wanataka baridi, wanataka mahali baridi. Hatutaki baridi. Chagua, heri kuwa moto au baridi, lakini mimi nachagua moto, nachagua moto, nachagua moto, nachagua moto, nimechagua moto, na wewe uwe moto. Yale mafundisho ya wanadamu, yale mafundisho ya maagizo ya wanadamu ni baridi. Yale mafundisho yenye maagizo ya wanadamu ni baridi. Ndio maana wamejitungia ibada inayoonekana kama ina hekima ili wawe baridi, wawe baridi. Haleluya! Ukiwa baridi, haya mafundisho yatakuumiza. Haleluya! Ukiwa baridi, ukipenda dunia, haya mafundisho yatakufanyaje? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! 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 Bwana Yesu hapendi uwe baridi. Anapenda uwe moto. Maana yeye ni moto. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu ni moto.
Bwana Yesu ni moto.
Sio baridi.
Sio baridi.
Atakayependa nafsi yake,
Ataichukia.
atakayependa nafsi yake, atakayesikia nafsi yake, ataiponya.
Ataiangamiza. Ataiponya.
Ataiokoa. Ya nini upate ulimwengu wote na nafsi yako ije ipate? Utakuwa umefaidi nini? Fikira mtu wa Mungu sio kile kitu, kile kitu. Mtu wa Mungu anapembua. Anapembua. Sio kile kitu anavaa. Sio kile kitu pa kwenda. Sio kila mahali pa kukaa. Sio kila mtu wa kuwa naye. Anapembua. Huyu ananifaa, hanifai. Hapa pananifaa, hapafai. Mtumishi anafaa, hanifai. Mchungaji anafaa, hanifai. Mahubiri yananifaa, hayafai. Huyu mwalimu anafaa, hanifai. Anapembua. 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 Usipopembua kile kinachohubiriwa kwenye TV, kinachohubiriwa kwenye TV, utaingia za maroho mengine. Unawajua wanaohubiri wale imani zao zilikotoka? Unawajua? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ukiwa mbele ya Haleluya. Haleluya. Anaondoa ya kale na kuweka mapya. Anaondoa agano la kale na kuweka kwenye agano jipya. Haleluya. Anataka sasa uwe kiumbe, ya kale yamepita. Je, ya kale yamepita kwako? Ya kale yamepita kwako? Ya kale yamepita kweli? Ya kale yamepita kweli au bado? Au Mama Marini, ya kale yamepita? Ya kale yamepita Jessica? Ya kale yamepita Paulo? Ya kale yao yamepita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, kama unapenda dunia, nenda karuke majoka kule. Nenda kwenye majumba ya sinema kule, angalia mapicha ya X mpaka kuna kucha. Lakini huko hakuna kuangalia X. Ukishaokoka X hakuna kuangalia. Hata kwenye njia ya simu hakuna kuangalia. Hata kwenye Facebook hakuna kuangalia. Hata kwenye Instagram hakuna kuangalia. Hata kwenye Twitter hakuna kuangalia. Ukiangalia na wewe unaangaliwa. Haleluya. Haleluya. Ukijifanya unajificha chumbani na yeye yupo huko huko anakuangalia. Nakumbuka nilihubiri habari ya chipu, habari ya kisanduku cheusi kinachotepu, kinachochukua. Angalia na wewe unachukuliwa. Haleluya. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Angalia na wewe unaangaliwa. Yes, unakaa chumbani unajificha, mchungaji mpendwa sikuoni. Yupo anayependa zaidi atakuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafundisha ili uwe na mafundisho yenye uzima na imani yenye uzima. Usiige kila kitu. Amen. Usijifunze kila, maana vingine sio vya kujifunza. Vingine ukijifunza vinakuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo kumbe tumeona hapa kwamba watu walitunga ibada. Tumalizie Petro wa kwanza, Petro wa pili sura ya pili. Tumalizie Petro wa pili sura ya pili. Petro wa pili sura ya pili. Tumeona eh? Na ubia mpaka jasho linatoka, sio bure.
Amen.
Lina malipo yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi si Kristo la uongo. Mimi ni Kristo wa kweli.
Amina.
Amen. Nina uhakika nimebatizwa kihalali. Nina uhakika Mungu wangu ni halali kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Mungu wa kubahatisha, sio Mungu wa kubumba. Yesu sio Mungu wa kubumba, ni Mungu wa kweli. Acha wakatae, acha wasengenye, acha watukane, lakini Yesu ndiye mhukumu wazima walio hai na waliokufa.
Amina.
Hakuna mwingine. Petro wa pili sura ya pili. Umeiona Petro wa pili sura ya pili? Petro wa pili sura ya pili na mstari wa kwanza unasema mpaka mstari wa 3. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo. Umeona eh? Kule katika Agano la Kale kuliondokea kuwa na manabii wa uongo. Lakini pia na kwenye Agano Jipya pia kuna walimu wa uongo. Sikiliza neno linavyosema, walimu wa uongo kazi yao watakaoingiza. Sikiliza, watakao kwa nini? Kwa uelevu, uzushi. Umeona?
Kwa walimu wa uongo ndio wanaoingiza kwa uelevu wa uzushi wa kupoteza. Kwa hiyo watu waliokuwa kwenye walimu wa uongo hawawezi wakakubali kama wao ni walimu wa uongo, kwa sababu hawajui. Sasa kile walichowaingizia kwa uelevu, amen. Uelevu maana yake kwa ujanja, sawa? Maana mtu mwongo ni mjanja. Mtu mwongo, mtu mwongo ana mbinu nyingi. Mtu mwongo ni tapeli. Angalia tapeli alivyo. Tapeli kumgundua kwa mara ya kwanza ufanye kazi. Kwa kwanza anakuchota kwanza ili akupate wewe ni nani, msimamo wako ukoje. Akisha kugundua msimamo wako uko hivi, basi ana mbinu ya kukuingiza ili akupate. Amen. Akifika, akishagundua huyu mtu ameokoka na yeye anajifanya kama unaona? Analeta maneno ya kirokole pale. Akigundua kwamba wewe ni mchungaji na yeye anajifanya, sasa kwako anajifanya kama ni mchungaji, anajifanya yeye ni askofu kuliko wewe, ili akupate. Amen. Akigundua kwamba wewe umeolewa, anajifanya yeye na yeye ameoa au ameolewa. Ili akupate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu usiwe mwepesi katika kuzungumza na mtu yoyote yule. Usiwe mtu wa tabia dakia maneno. Wewe msikilize, mpe nafasi mtu aongee. Mwache aongee ili wewe mpeleke kwenye nini? Kwenye yale maneno yale. Haleluya. Utakuja kumgundua huyu. Akiongea na utampata, atakushtukia mapema. Haleluya. Sikiliza, mwache kwanza aongee. Haleluya. Na kama una kifua kizuri, jifanye kama unakuwa naye. Basi yeye anajisikia kuwa karibu na wewe. Sasa siku ya wewe kumpata sasa ndio unamaliza kila arudi tena.
Amina.
Haleluya. Si yule mtu aliyekuwa anamsumbua Mama Glory yule wa Kisabato. Sasa anamsumbua, ilitoka siku ile tulipoongea alikuja tena. Ndio amekwisha. Haleluya. Haleluya. Siku moja ilikuja Yehova. Wakaja nikawapa mwanya, wakaongea, wakajifanya kama mimi nawaelekee. Siku ya pili wakaitana. Siku ya tatu wakaitana. Siku ya tatu nikajifanya kama sasa najichomoa makucha sasa. Wakaona natoa maneno magumu, wakasema ngoja tukuletee mkubwa wetu mkurugenzi. Unaona? Wakamleta mkurugenzi ambaye ni mzungu na mke wake. Nikasema hapa hapa. Haleluya. Wakaanza kusema kusema kusema, nikawasikiliza. Nilipoanza kuwajibu kuhusu habari ya imani, kuhusu habari ya kubatiza, kuhusu habari ya Yesu ni Mungu, kuhusu habari ya jina la Yesu. Unaona? Wakafika mahali wenyewe wakakubali kwamba ni kweli jina ni la Yesu Kristo. Hata kama ni la Yesu Kristo, kwa nini mnang'ang'ania Yehova? Unaona? Kwa nini mnang'ang'ania Yehova? Je, mnawabatiza watu kwa jina la Yehova? Kama Yehova ndio jina la Mungu ambalo nyinyi mnalitumainia? Mbona mnaenda kwenye Mathayo 28 kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Je, Matendo ya Mitume walibatiza kwa jina gani? Kwa jina la Yesu. Je, wokovu na Ukristo ulianzia lini? Wanasema kule. Kwa nini mnang'ang'ania huko?
Amina.
Tukafundisha nikawaambia sasa.